Kwanza utakuwa ni mchezo ambao Simba wanaenda kwa ajili ya kulipa kisasi goli 5.
Anakwenda kulipa kisasi alichopoteza goli 5.
Kisasi hicho sio cha kurudisha goli 5, ni kisasi cha kushinda. Kurudisha goli baadhi ya vitu tunavyoviona, huo mchezo Simba anaweza kaibuka na ushindi kwa sababu kubwa. Ukiangalia kiurahisi, game ukianza kuiona mzigo mzima mzito kwa Simba. Yaani unaanza kujiuliza kwanza, naweza kurudisha zile 5 za kipindi hiki? Unaona kabisa kuna ugumu. Je, naweza kufunga Yanga? Yanga wako katika fomu. Yaani maswali yamekuwa magumu sana. Lakini kwa upande wangu nikiangalia game naona kabisa kwa upande wangu kiti kwenye kile kikao, kwenye zile picha wa Simba.
Kwenye zile picha sikumuona.
Ukumuona eh? CEO wa Simba Ukumuona.
kwenye zile picha sikumuona.
Kile kina maswali. Na majibu yako unaweza ukasema majibu yake sio Simba
wa Vale Sports. Karibu tena siku nyingine hii hapa tunazungumza michezo tu hapa sisi. Mimi naitwa Evarist Razek na leo tutakwenda kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Mnyama Simba, mchezo utakaochezwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 20 Aprili 2024. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mnyama kajipangaje? Tuko hapa leo na mchambuzi wetu Lugano Israel Mwakeja. Karibu sana tuweze kuzungumza michezo hapa leo. Kumbuka ni game ambayo imekuwa ikizungumzwa mambo mengi sana hapa na tunatamani kuona wachambuzi wetu wanasema nini kuelekea mchezo huu. Karibu sana. Tazama mchezo dhidi ya Simba, Young Africans anakwenda kumkabili mnyama Simba. Kwa haraka haraka ukiutazama mchezo, mnyama mechi iliyopita amepoteza, mechi za shirikisho amepoteza, lakini pia klabu bingwa amepoteza. Utakuwa ni mchezo aina gani?
Kwanza mechi za watani wa jadi Simba na Yanga zinakuwaga ni ngumu sana. Yaani kuna wakati ambapo Simba inawezekana ni mbovu sana watu wakaichukulia hivyo, lakini ikaenda kushangaza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo kwanza mchezo unaanza kuchezwa nje. Kama utakuwa unafahamu, kuna kitu wanasema kamati za ufundi kwanza naanza kucheza kabla mchezo wenyewe hujachezwa. Kamati za ufundi unaweza kuzungumzia vitu vingi sana, lakini mimi nauona ni miongoni mwa michezo ambayo ni migumu sana. Kwa mashabiki wa Simba ni lazima atakuwa na wakati mgumu. Cha kwanza, kwanza ametoka kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Simba walishindwa kufanya vizuri dhidi ya National Ahly nyumbani, ingawaje walicheza vizuri kwenye dimba la Mkapa, cheza vizuri sana. Yani sema ni kwa sababu watu hawataki kuzungumza ukweli. Simba walicheza kwa kiwango ambacho huwezi kujua kama ni Simba Tanzania anacheza na timu ambayo imechukua ubingwa mara 11 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na nazungumzia National Ahly. Wakaenda ugenini pia walicheza vizuri. Kinachowahukumu Simba ilikuwa ni nafasi ya kufunga magoli. Sasa hicho kitu kikaja kuwapa shida mara baada ya uchovu na nini kukutana na Mashujaa. Uchovu zile wanaitaga fatiki kimichezo. Ikawa ni ngumu sana kurudisha ile nguvu ya kupambana sana safari na vitu kama hivyo. Wakatoka kwenye FA. Kibaya zaidi wakaenda kukutana na Singida Black Stars, wakaenda kufungwa. Walitoka 1-1, kitu ambacho kinarudisha yani kwenye ile hali ya kushuka. Hata hasa mashabiki wanajikuta katika hali mbaya sana. Ni timu ambazo itegemea angepata matokeo au wangerudi katika momentum yao nzuri sana. Sasa mwisho wa siku wanaenda kukutana kwenye dimba la Mkapa, mchezo ambao Yanga watakuwa ni wenyeji. Dabi ya Kariakoo kama ambavyo umeweza kuuliza, itakuwa ni mchezo ambao Simba wanaenda kwa ajili ya kulipa kisasi goli 5.
Anakwenda kulipa kisasi alichopoteza goli 5.
Kisasi hicho sio cha kurudisha goli 5, ni kisasi cha kushinda. Kurudisha goli 5, yani nikuletee chapati hapa 5 ndio utajua jinsi ilivyokuwa ngumu kuweza kurudisha zile.
Maana unavyosema kwamba haiwezekani sasa.
Kwenye soka inawezekana. Kama Simba shai kumfunga Yanga goli 5-0 na Yanga nao wamemfunga Simba goli 5-1, maana Ni sita zishawahi kutokea.
sita pia ziliwahi kutokea.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinawezekana, lakini ukiangalia kiurahisi game ukianza kuiona mzigo mzima mzito kwa Simba. Yaani unaanza kujiuliza kwanza, naweza kurudisha zile 5 za kipindi hiki? Unaona kabisa kuna ugumu. Je, naweza kufunga Yanga? Yanga wako katika fomu. Yaani maswali yamekuwa magumu sana. Lakini kwa upande wangu nikiangalia game naona kabisa kwa upande wangu kwa uchambuzi na uona baadhi ya vitu ninavyoviona, huo mchezo Simba anaweza kaibuka na ushindi kubwa. Simba Yanga tayari washashinda goli 5. Tayari katika akili zao wanaona Simba ni timu ambao wanaiweza. Umeelewa? Hicho ninachokisema ni mimi, lakini kwa upande wa shabiki wa Simba tayari moyo wake umeshakata tamaa.
Kwa wachezaji wa Simba moyo wao unawaambia kwamba tumeshawa disappoint mashabiki zetu. Kila mchezaji ana taarifa yake kichwani, michezo minne mtawalia hawajafanya vizuri. Kwa nini cha kufanya? Manake kila mchezaji ataenda kujituma. Yanga wakijua kwamba tushapiga goli tano kama ishawawini tayari. Yaani Yanga hapo walipo hawana mzigo mzito.
Lakini tumeona Young Africans pia kupitia msemaji wao wanajinasibu na wanajaribu kuisifia na kuipa maua yao Yanga kwa Simba kama ni klabu bora na ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri na imekuwa pia ikiwataja baadhi ya wachezaji kama wa kuogopwa. Hii mbona ni kama tofauti na wanachokisema?
Wanachokisema Yanga, kwanza ile ni mind game. Ali Kamwe anazungumza kuwasifia kusifia viongozi wa Simba, kasifia wachezaji. Kiuhalisia angekuwa sio mtu ambaye ni afisa habari wa Yanga, ungesema kaamua kusema ukweli. Sawa, Simba sio timu mbaya, viongozi sio wabaya, ila wao kwa sababu pia Yanga ndio ambao yani hii mechi ni ya kwao, si ndio? Cha kwanza mind game unayozungumzia ni namna ya kuwavuta mashabiki wa Simba waende uwanjani. Usinanielewa? Mashabiki wa Simba waende uwanjani. Kumbuka Yanga pia anahitaji kupata mapato kwenye ule mchezo. Kwa hiyo mind game wanajaribu kuambia mashabiki wa Simba mje muujaze uwanja, mtusaidie kutupa mapato. Kwa hiyo ile wachezaji wa Simba ni wazuri, si nini nini. Mtu mwingine, mtu kama mimi naweza kusema wachezaji wa Simba sio wabaya, si ndio? Lakini lengo la kile anachokuzungumza Ali Kamwe ni kwa ajili ya kuambia mashabiki wa Simba msirudi nyuma, njoo mtusaidie kuujaza uwanja, dimba la Mkapa ni kubwa, si ndio? Kwa hiyo wanataka maokoto, wanataka watu waingie kwenye uwanja. Kwa hiyo ile kusema ni mind game tu kwamba yani mashabiki wa Simba pia waone kama wana nafasi ya kufanya vizuri. Kiuhalisia ni mimi sasa, mimi ndo nasema Simba sio wabaya. Simba wakicheza kama ambavyo walicheza na National Ahli kwenye dimba la Mkapa, wasitumie kina Jobe kina Fredi wakae pembeni kwanza, wasahau kwenye dabi. Ingawaje kwenye dabi unaweza ukashangaa Fredi huyo au Jobe akafanya jambo, lakini ili Simba iweze kufanya vizuri watumie kikosi ambacho hakitakuwa na Jobe anayeanza wala Fredi anayeanza, kwa sababu hata akitoka benchi kuingia hamna kitu ambacho anaweza kukifanya. Mfumo ambao walicheza, kikosi ambacho walikipanga dhidi ya National Ahli, kile kinaweza kwenda kuifunga Yanga, na najua kabisa, mimi binafsi naamini kabisa Simba wanaenda kupata ushindi kwenye ule mchezo. Kwa sababu gani? Kwanza pressure ya nje, mashabiki inawaingia na matamanio ya kwamba mashabiki wameshatukatia tamaa, hebu tukawaonyeshe. Kila mchezaji wa Simba ataenda kujituma. Cha pili, uongozi wa Simba sasa hivi hauko sawa sawa, yani kuna vurugu. Hii mechi ndio pekee ambayo itaenda kufanya Simba wakawe na hali ya wanaita mtengamano, eh? Mtangamano, mtengamano.
Mtengamano.
Mtengamano, yani wakawe na utulivu. Sasa
Lakini hivi karibuni tumeona mkurugenzi mwekezaji wa Simba pamoja na viongozi walikaa kikao. Inaweza ikawa imebadilisha chochote pengine ndani ya uwanja.
Kile kikao kilikuwa na maswali mengi sana. Kikao kwenye zile picha wa Simba.
Kwenye zile picha sikumuona.
Ukumuona eh? CEO wa Simba Ukumuona.
Kwenye zile picha sikumuona.
Kile kina maswali. Unaweza ukasema majibu yake sio Simba iliyokaa. Waliokaa ni upande wa mwekezaji ambao walikaa kama kikao kwa ajili ya mipango yao, lakini hakuna sura ya kiongozi wa Simba.
Lakini mwekezaji alisema kwamba tumekaa kikao kwa ajili ya kuizungumzia Simba.
Kwa upande wa uwekezaji wana haki ya kufanya hivyo, lakini kwa upande wa Simba angeonekana Murtaza Mangungu pale, tungesema kwamba Simba walikuwa wamekaa kikao. Simba mwakilishi wao ni mwenyekiti. Yaani unajua tatizo ni kwamba hizi katiba hata tunapojaribu kukosoa kwamba jamani rekebisheni 1 2 3. Yaani watu wanafikiri kama tunaonea. Mfano Simba Yanga tukiwaambia, sawa. Mwenyekiti wa Simba hana sauti ambaye anawakilisha mashabiki wa Simba.
Mangungu.
Mangungu. Anakuja kusimama mwekezaji ambaye pia ni rais wa heshima wa klabu ya Simba anaitisha kikao kama nani? Umeelewa? Sawa, kuna kikao ambacho unaweza ukakiitisha, lakini lazima kuwepo na mwakilishi kutoka kwa wanachama ambaye ni mwenyekiti. Mwenyekiti wa Simba anatakiwa aheshimiwe, lakini ukimwona anasema kuna kikao, unamuona Mo Dewji ana watu wengine, hayupo mwenyekiti wa Simba, sidhani kama unaheshimu Simba.
Kwa hiyo kile ni kikao battery.
Kile ni kikao Cha watu ambao wameamua kuzungumzia masuala ambayo yanahusiana na Simba, lakini sio kikao rasmi cha Simba.
Ni kikundi cha watu ambacho wameamua kujiorganize wenyewe.
Ni kikundi cha watu ambao sidhani kama katiba inaruhusu waendelee kukaa pale. Yaani ni kikundi ambacho wamekutana kama ambavyo unaweza kukutana na washikaji kwenye kahawa. Sawa, mnaweza mkazungumza ukasema sisi tumezungumza, lakini unapoizungumzia sura ya Simba unaizungumzia Murtaza Mangungu, kitu ambacho watu wa Simba wamekikosea sana. Hata mwenyekiti mwingine hata akimuondoa Mangungu sasa hivi, sawa, bado wamemweka yani sawa na una ndege alafu ukamnyonyoa mabawa, hawezi kuruka, utamwona mazingira yale yale. Yani ukitaka kumcontrol ndege yoyote mnyonyoe manyoya.
Ukitaka kumcontrol ndege yoyote mnyonyoe manyoya, hawezi kuruka. Hii ni kauli ya Lugano Israel. Turejee kwenye mchezo. Young Africans anaingia kama mtemi wa mchezo kwa sababu Mechi iliyopita ameshinda goli 5.
Goli tano.
Nataka tuzungumze mchezo wenyewe, utakuwa ni mchezo wa kimbinu au utakuwa ni mchezo wa kuoteana, mchezo wa kuviziana, utakuwa ni mchezo wa namna gani pengine hasa kwenye makaratasi?
Ukiingia kwenye makaratasi, of course kutakuwepo na mbinu. Mbinu tunamuona Benchika, ni kocha ambaye ni kocha mwenye daraja ya juu sana Afrika. Na upembeni unamuona pia Gamondi ni kocha ambaye tayari kajinasibu kwamba ni kocha wa aina gani, kocha ambaye walikuwa ampi nafasi kucheza vizuri mbele ya Mamelodi Sundowns, lakini alikuja na mpango kazi. Kwa hivyo kama mpango kazi alifanya na Mamelodi Sundowns, mpango huo huo anaweza kufanya mbele ya Yanga ambao mbele ya Simba ambao amewaona wakicheza na National Ahli ambao walikuwa bora sana, tofauti na kutokupata matokeo. Kwa naamini mpango, unapozungumzia mbinu, mbinu za kocha zinakuja kumsoma mpinzani. Mpinzani anacheza kwa mfumo gani? Ana watu wa kariba aina gani? Si ndio? Mimi na wachezaji wa aina gani? Nitumie wachezaji gani ambao wanaweza kanisaidia kupata matokeo? Kama wana madhara mbele nifanyeje? Mfano kwa upande wa Benchika ataangalia kwa upande wa Yanga. Yanga madhara yao yako katika nafasi ipi? Wataangalia kwenye ushambuliaji, Yanga ni hatari. Ukiwacha magepu wanakuadhibu. Mchezaji gani ambaye ni hatari? Nafasi kwa upande wangu nani ambaye washambuliaji wengi au niweke viungo wengi ambao watakuwa nazuia zile pressure? Labda viungo wakabaji au viungo washambuliaji au viungo wale ambao wanaweza kukaa na mpira muda mrefu aka process na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezo wa kimbinu. Ukiangalia Yanga, ukiangalia kutoka kwenye nafasi za ushambuliaji, useme nafasi ya ulinzi, kiungo, ushambuliaji, wana wachezaji wengi hatari sana, si ndio? Kwa hiyo kazi ya Benchika lazima aje na mpango kazi kwamba yani kwanza afikirie kwamba Yanga anaweza kaja na wachezaji wa aina gani, then mimi niingie na wachezaji wa aina gani, wakifanya nini. Pengine anaweza akasema mimi nataka safu yangu ya ulinzi iko imara, safu yangu ya kiungo iko sawa sawa, safu yangu ya ushambuliaji ina shida. Sasa ili niweze kuwa na matokeo mazuri, labda niondoe labda washambuliaji halisi, mfano unamuondoa mtu kama Fred au Jobe. Sasa itabidi niwaingize wenye kariba ya viungo ambao wanaweza kukaa na mpira, sio? Wanaweza kapeka madhara na kupata nafasi nyingi za kufunga. Mfano ukimwanzisha mfano Kibu akikaa labda namba 9, akaa Chama namba 10, Saido Ntibazonkiza akaanzia pembeni, umeelewa? Anaweza kuona Ntibazonkiza akianzia pembeni huwa anakuwa na kasi, akiwa na space kubwa huwa anakuwa na kasi ya kuingia na mpira katikati. Chama akipata mipira moja mbili tatu amempa labda Kibu au mwenyewe kasogea akampa mtu mwingine, anaweza akaja na mpango huo, kwa sababu wale wanakuwa na madhara sana kwenye nafasi za mwisho. Sasa ukija kwa upande wa Yanga na ataangalia ukimwacha kuna mtu kama Chama, kuna Ntibazonkiza, kuna Kibu, kasi zao sawa, wana matokeo mazuri siku za hivi karibuni, lakini nitamweka beki gani ambaye atakabana na Chama? Sawa, nani atamzuia Ntibazonkiza? Nani atamzuia Kibu Dennis mkandaji? Nani atamzuia Miquissone kama atabahatika kuanza? Mimi nadhani hata kwenye mchezo huu Miquissone anakaa pembeni. Miquissone ana nafasi sana ya kuanza kwa sababu ya faida ya pressing. Timu inapokuwa inafanya pressing inaisababisha pia timu pinzani kufanya makosa mengi, si ndio? Na kumbuka Yanga wanajua kumiliki mpira. Kwa ukiwa na watu ambao wanakimbia muda mwingi, unakuwa una disturb kukaa na mpira muda mrefu. Kwa hiyo Ukiangalia kama ulivyosema kweli, unaona kabisa ni mchezo wa kimbinu ambao unahitajika, lakini mimi nikiangalia katika mazingira tu ya ile ya jinsi ambavyo matokeo yanavyokaa, mi naona kabisa uwezekano mkubwa wa Simba ikishinda, lakini kama Simba haitashinda, Simba kutakuwa na mvurugano mkubwa sana ambao hujawahi kutokea. Yanga kipindi kile walikuwa wanatembeza bakuli, ile bakuli, Simba inaweza kawa zaidi ya hapo.
Simba inaweza ikawa
zaidi ya hapo, kwa sababu naona kabisa Simba wasiposhinda hii mechi, Simba wasiposhinda hii mechi, vurugu ambayo itatokea kwanza mpaka Mo itamuhusu, kwa sababu Mo mwenyewe inasemekana hatoi mzigo, yaani hela ya uendeshaji kama mwekezaji vile ambavyo anatakiwa kutoa hatoi. Mashabiki si wanajua, hawatakubali, watasema bora tuachie timu yetu, kwa sababu ukifungwa tu patawaka.
Kwani imethibitishwa wapi kwamba hatoi pesa?
Kama yanasemwa lipo, lisemwalo lipo, kama alipo lina namna ambavyo ndani liko hivyo. Kama mambo mengine ambayo yanasemwa, kama ingekuwa imesemwa alipo, wangetoka kakanusha kwamba bwana, sisi tunatoa details hizi hapa. Watu mbona wanatoaga ushahidi, si ndio? Kwa hiyo kwa yale ambayo yameingia kwa mashabiki, kama Simba wakifungwa, yani tegemea mvurugano, Simba kuwa ya hovyo kuzidi ilivyokuwa hovyo sasa hivi watu wakizungumzia. Tunakumbuka kuhusiana na Yanga walishia kupitia hali hiyo. Kwa hiyo Simba tutegemee, ila mimi imani yangu na tumaini langu naona Simba wana nafasi kubwa ya kushinda. Nakumbuka wameenda Zanzibar, eh? Wameweka kambi.
Wameweka kambi kule, wameenda kujinoa kule.
Ile kambi na sababu ya kwenda kule.
Lakini Zanzibar wameenda sana kule, lakini matokeo hola.
Sasa hii ya mtani wa jadi ukivuka maji kuna vitu na vikata vile vya kamati ya ufundi. Kwa hiyo ile kuvuka maji mpaka kurudi, yani watakuwa wako fresh.
Sawa, tumtazame kiungo Jonas Mkude. Kwa mechi za hivi karibuni amekuwa akionyesha makali yake, hasa ukiangalia kwenye mechi za kimataifa, lakini pia hata mechi za ndani. Kwenye dabi anaweza kuanza, na akianza atakuwa na impact.
Yeah, nadhani unajua watu wanavyosema kutengenezwa kikosi cha kwanza, yani mara nyingi inakuwa ni michezo zaidi ya mitatu. Yani kocha akikupa michezo zaidi ya mitatu, manake anakutengenezea kuingia katika kikosi cha kwanza. Manake mchezo wa kwanza umemridhisha, wa pili umemridhisha, wa tatu umemridhisha, yani hapo mnaanza, manake utoki benchi. Una nafasi mchezo wa tatu kwa kuendelea kuaminiwa kama mchezo uliopita alikuamini zaidi. Umeelewa? Lakini ukiangalia katika michezo iliyopita Mkude alifanya vizuri. Na Mkude ana nafasi ya kwanza kwa sababu ya bado nadhani mwalimu bado hajaamini 100% kama Aucho anaweza kawa karudi kwenye kiwango cha mwisho kabisa cha ubora wake. Kwa hiyo backup yake anaona ni yule Mkude, anaweza kana wakati Aucho anakosea baadhi ya vitu, Mkude anaweza kana safisha. Utakuwa unakumbuka mechi ya Mamelodi Sundowns au Mkude kafanya vizuri. Kaja mechi ambazo ya marudiano pia kafanya vizuri, kaja kufanya na mechi nyingine na Singida Fountain Gate FC alikuwepo ndani. Unaangalia sasa kwamba Mkude anaweza kuamia katika mechi zijazo. Kama nilivyokuambia first 11, unajue unaangalia mwendelezo wa wachezaji. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwenye kikosi cha kwanza cha Gamondi anaweza kaingia Mkude kwa sababu ya mwendelezo wake mzuri. Hakuna sehemu ambapo kaharibu. Pengine kitakachomfanya Mkude asiingie kwenye mchezo ni ule mchoro wa mwalimu mwenyewe, mchoro ambao unaonyesha kwamba labda nataka kutumia viungo wa aina gani, labda washambuliaji watu wa kariba gani ili kwenda kukabiliana na Simba. Lakini kwa michezo iliyopita, yani sioni kitu chochote ambacho kitakuwa kinamweka nje Mkude. Pengine ionekane ni pressure ya nje kwamba bwana Mkude, bwana huyu amekulia Simba, anaweza katuchoma. Labda hiyo ndio inaweza katokea.
Hiyo inaweza katokea kwani?
Hiyo inaweza katokea. Wakasema bwana,
Na hiyo Yanga ipo.
Sio kwa Yanga tu, mpaka Simba. Hiyo yani mchezaji yote anaweza katiliwa mashaka. Sawa, lakini Mkude inaweza kumsaidia pia kama kuna namna ambavyo aliondoka Simba, kama kuna vitu ambavyo hakupendezeshwa navyo. Utakuwa unakumbuka mvutano kati yake na Mo, mvutano wake pamoja na msemaji wa Simba Ahmed Ally, kwa inaonekana kama anataka kuwakomoa. Kwa hiyo kama haitaenda kiushabiki wa Simba na Yanga, hapa namuona kabisa Mkude kwenye dimba la chini au la juu atakavyoaminiwa anaweza kazima.
Umesema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya miamala inatumwatumwa sana kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Ya inatoka kule Jangwani, inatoka kule Msimbazi na kwenda Jangwani. Hii umeisikia?
Yaani kama una uzoefu wa kusikiza kwenye dabi nyingi, yaani kama dabi haina mtu ambaye akaibua kitu, basi ujue sio dabi. Dabi inawezekana Akaangushiwa jumba bovu hata kiongozi akionekana tu sehemu hivyo, utakuwa unakumbuka kuna kipindi fulani alionekana kiongozi wa Simba alikuwa ni Babra, alikuwa na nani sijui kwenye hoteli walikuwa wamekutana huko. Unakumbuka nani? Walikutana sehemu. Sasa mazungumzo ya kawaida tu yakabadilika kwamba wanapanga matokeo na vitu kama hivyo. Kwa chochote ambacho kinaweza katokea kwenye dabi lazima kuwepo na maneno ambayo wanahisi hisi. Kwa hata mchezaji ambaye pengine siku hiyo hatafanya vizuri kwa upande wa Yanga, haya ndo ataweza kumwangukia kwa mali alichukua mwamala bwana, ilitumwa mzigo, kumbe ni matokeo tu ya uwanjani. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya uzoefu wa kuifuatilia hizi dabi mara nyingi, sitegemei kwamba inaweza kapita tu hivi hivi bila lawama ya mtu. Sawa? Hii inaofuata hii upande wa Yanga inaweza ikaondoka na lawama ya mtu kwamba kauza na vitu kama hivyo. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba dabi yoyote ile kama imepita bila lawama na mtu haikuwa dabi.
Tuzungumzie kwa upande wa Simba. Hivi karibuni tumeona Babacar Sarr amekuwa akichukua nafasi ya Kiungo Punda. Tofauti yao ya hawa watu ikoje? Kwa nini sasa hivi Kiungo Punda ambaye amefanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba amekuwa akianzia akitokea bench? Kuna tofauti gani kati ya wapi? Nini Babacar Sarr akiongeza?
Kwenye kukiongeza Babacar Sarr anachokiongeza ni faida ya ulinzi. Unajua ni kariba ya wachezaji ambao ni ulinzi, yani kiwango kikubwa cha ulinzi yuko zaidi ya Mdathiri. Umeelewa? Kwa hiyo uwezo kama mwalimu atahitaji Mzamiru Yasin.
Mzamiru.
Kiwango cha ukabaji cha Mzamiru na Babacar Sarr, Babacar Sarr ni zaidi ya Mzamiru. Lakini Mzamiru anakusaidia kitu kimoja zaidi ya Babacar Sarr pale ambapo timu inashambulia mikimbio na nini. Babacar Sarr ni mvi, yani tuseme ni mzito kidogo kuliko Mzamiru kwenye kukimbia, kwenye kushambulia, lakini kwenye kukaba ana macho mepesi sana kuliko Mzamiru. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea na mwalimu amemuona huyu atakusaidia kwenye kitu gani. Yaani ni kama vile ambavyo unaweza ukahisi huyu anakimbia sana, mchezo unahitaji kukimbia sana, huyu anaweza akanisaidia kitu fulani, hebu aanze huyu. Lakini Mzamiru Yasin kwenye mechi za Kariakoo ana faida sana kuliko hata Babacar Sarr, kwa sababu pia unajua Simba na Yanga pia una nature zake. Kwa hiyo Mzamiru Yasin mimi nadhani inawezekana akapewa nafasi.
Kwenye mchezo kwa ujumla, unaziona goli ngapi?
Kwenye mchezo naiona goli moja tu. Naiona goli Nyingi, sio goli nyingi, goli moja tu.
Dabi goli moja? Ambayo inatoka upande gani?
Yaani nimewapa Simba nafasi. Simba anaweza kashinda. Goli moja tu. Simba nawapa nafasi. Na Simba na Yanga mara ya mwisho kufungana goli nyingi ilikuwa 1996.
Zilikuwa goli ngapi hizo?
Huku akafunga mtu 4, huku 4, zikapatikana goli 8.
Kwa hiyo zile tano hatuwezi kuziona tena.
Goli tano haziwezi kuonekana. Haziwezi kuja tu tano kwamba Yanga waifunge Simba tano au Simba warudishe tano kwa Simba. Ni kitu ambacho ni kigumu. Of course kwenye mpira kile chochote kinaweza katokea. Lakini mpaka uingie kwenye mfumo kama ulikuwa mwanzo utakuwa ni mbovu uliopitiliza. Mimi naamini magoli ni moja tu, ni moja tu. Itapatikana goli moja. Tofauti na hicho haiwezi kuwa mengi, lakini mawili labda ni sare, lakini Simba naona wana nafasi ya kushinda.
Lugano Israel Mwakeja akitoa tathmini yake kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Mnyama Simba, mchezo utakaochezwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 20 April 2024. Mimi naitwa Evarist Lazi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa nyingi za kimichezo hapa hapa. Endelea kusubscribe, hapa kuna vitu vingi, hapa ni michezo tu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.